Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wabongo bado wanamsumbua Uncle Shamte, na Uncle Shamte hapa ameamua kutuonesha kupitia akaunti yake ya Instagram.
Mm.
Kuna wengine ambao wanamwambia atumie hata uchawi kama ikiwezekana, aende kwa babu
Mm. Okay.
akatikisa matunguli ili mradi tu aweze kufanikisha dhamira ya wabongo wengi, hamu ya wabongo wengi, tarajio la wabongo wengi, kitu wanachopenda wabongo wengi, hasa wale mashabiki wa kapo ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah. Mm. Okay. Sawa sawa. Kweli.
So Uncle Shamte wanakuwa wanaamini kwamba kupitia yeye bwana anaweza akafanya mambo. Kwa nini anamwambia Mama Dangote, mama mzazi?
Labda baba si unajua na sauti na yeye kwenye familia inabidi wamwambie, alafu unajua nani Mama Dangote yeye haambii kwa sababu haposti posti, haonyeshi kwamba anahitaji hicho kitu, ni mtu ambaye yupo kimya, lakini anaonyesha ambaye anahitaji ni Uncle Shamte.
Sasa kwamba Uncle Shamte sijui nini kibenten sijui nini.
Kwa hiyo inabidi waungane, yaani Uncle Shamte anapata mashabiki wa kwamba kweli Uncle Shamte, endelea kumwambia hivi na hivi, mwambie kile kile kile, lakini Mama Dangote kumposti hata Zari mara moja moja, yani kwanza na siku nyingi sana sioni anamposti labda watoto wake, wajukuu zake kina Tiffah na Nillan. Kumposti Zari, angekuwa anamposti manake ni issue nyingine. So unajua Watanzania, Mama Dangote akiposti kwenye page yake Zari huyu hapa, manake wataanza kuongea sasa.
Hivi hajawahi kumpost hata kwenye Insta story?
Sijawahi na muda sana. Yaani inaweza hata kama miezi 8 hivi sijawahi kuona mara kwa mara.
Lakini Uncle Shamte ndo aga anampost kwenye Insta story mara nyingi.
Sasa wakiona mtu ambaye anaposti manake ndio anahitaji. Kwa Mama Dangote ukiona yupo kimya, basi inaweza kuwa anahitaji, lakini anaona kwamba nikimposti na mimi inaonekana labda ndio mwanamke anayempenda, kwa hata Diamond kama ana kalembo kengine katakuwa na wasiwasi kwamba mbona
Sasa hapo ndo nimekupata maana yako.
okay.
Kwamba hata kwa Tanasha pia atajisikia bora akina Uncle Shamte wenyewe wanaonekana si wanafamilia ile damu kidamu.
Atajisikia vibaya. Kindakindaki.
Ni familia kindakindaki lakini kidamu.
Kidamu kwamba sasa Mama Dangote akimposti mtu fulani, maana yake huyo ndo anakubalika. Kwa maana yake huyu ndo Mondi anamkubali.
Kwa sababu hata watu wanaamini kwamba Mama Diamond ndo mwenye kuweka neno la mwisho. Sisi ndo anamuitagaje?
Yani pendo hapo. Yani final say.
Final say.
Kwa maana yake kama ni makabasha anapitia sehemu yote, ila sahi ya mwisho ni ya Mama Dangote, inapigwa pia na mkono wa kushoto.
Hadi kwenye muziki wa Diamond nasikia.
Nasikia naye ni manager sijui kwenye ngoma za Diamond. Kwa mama msikize hiyo ngoma. Ni kali au niache? Mwanangu itoe hiyo ngoma. Inaingia sokoni.
Bwana Uncle Shamte kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, kuna huyu ambaye anajiita Julie. Amekuja yeye na kuandika kwamba Uncle Shamte please. Na hii Uncle Shamte huu ujumbe ameuchukua akaweka kwenye Insta story yake. Anasema Uncle Shamte please, hebu make sure huyo Zari na Diamond warudiane.
Okay.
Hebu nendeni hata kwa babu basi, kwa sababu tunawapenda sana wakiwa pamoja.
Okay.
Alafu Uncle Shamte hapa juu akaandika kwamba Zari Boss Lady tukuendee kwa babu. Alafu akacheka.
Ndo rudiani na Mondi.
Wewe kwenda wewe kurudiana na Diamond unataka tukuendee kwa babu?
Kwa hiyo unagoma kabisa kurudiana na Mondi. Na nimesoma kuna sehemu nimekuta kuna makala moja imeandikwa, meya wa jiji la Dar es Salaam alikuwa ni miongoni mwa waalikwa wa jana kwenye shughuli ya Zari kugawa zile nanili pads kwa ile shule ya Zanaki.
Sawa. Zanaki ya.
Alikuwa ni miongoni. Kwa maana sisi kama wageni waalikwa, watoto walipomuona Zari the Boss Lady wakatuacha sisi wageni waalikwa wakakimbilia kwa Zari the Boss Lady. Maanake Zari the Boss Lady anapendwa sana na watoto wa Kitanzania, hasa hasa wa kike. Umeona? Akasema, akawa amemuuliza Zari kwamba ni kwa nini usiolewe na Diamond? Kama watu wanawapenda hivi, watoto wanakupenda hivi, na Diamond na akishuka hapa itakuwa ni hivyo hivyo. Kwa nini usiolewe na Diamond? Umeona? Baadaye akauliza wale watoto, jamani, wangapi mnapenda Zari aolewe na Diamond? Watoto wakanyosha mkono wote. Unasema unaona hizo ni baraka za watoto, hiyo ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Olewa na Diamond, wanamkubali Zari the Boss Lady.
Watoto wanamkubali.
Kwa watoto wakanyosha mikono kwamba Zari aolewe na Mondi. Kwa hiyo Zari pale akawa tu ni mtu wa kutabasamu tu, anacheka tu nini.
Ila hata yeye anataka taka something.
Wanampa wakati mgumu sana Zari pia. Ila moyo nataka niolewe tena, nikikumbuka matukio ya kashikaji kaza kanipiga tukio moja hatari mpaka nikachanganyikiwa.
Labda pia Kamonde akako tayari. Unajua mambo haya.
Sometime pia.
Unaweza kukuta tunaongea tu Zari labda nini, labda kumbe hata Mondi pia hajawahi kurusha hata mistari tena kwa mara nyingine.
Yeah. Toka hapo amekosana Kamila, akabidi naye apige chini, akamwacha kabisa. Kwa maana yake anakuta anampenda lakini.
Wenda. Lakini kwa uwepo wako wewe, yani upeo wako, unadhani nini kifanyike ili Zari Aweze unaweza kukuta labda pia sometime maneno tu ya watu wanaongea, lakini wao wanaona tu tulee watoto
Unajua wenyewe, yani sisi tukisema hata kama mashabiki watalia machozi ya damu, walie machozi ya aje, hata machozi yatoke kama uji, yani hakuna mtu, wenyewe ndio wana maamuzi ya mwisho.
mpaka wao wenyewe kwanza.
Zari na Diamond ndio wana maamuzi ya mwisho. Na Zari ashasema kwamba anasivya na ipo kwenye mahusiano, na Diamond pia analifahamu hilo kwamba Zari asipo kwenye mahusiano. Kwa hiyo itakuwa tena ni kama vile ajabu fulani ndo watamuongea sana. Sasa ni bora hata angekuwa ni single kama alivyo Diamond kwamba hana mpenzi.
Alafu kweli hapo kila mmoja ukianza kutafakari tu hapo hivi, kila mmoja kapita pita sehemu tofauti tofauti. Huyu alishakuwa na King Bae wakaachana, sasa hivi ameingia kwa Dark Stallion, lakini pia wakawa na Tanasha wakaachana.
Huyo akawa na Tanasha.
Jamani
Bora, yani bora angepita hivyo, lakini Zari akawa single na Diamond akawa single kama walivyoachana kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Hapo kidogo tulikuwa tunawapa asilimia fulani za kuja kurudiana tena, lakini sasa hivi Zari unamuona kabisa na mpenzi wake, na akitoka huko unakuta anaanza kupost mapicha, nilikuwa nimekumisi mpenzi wangu. Ni Zari watu huko wanaumia. Kwa hiyo timu Zari na wale wote ambao wanampenda Zari the Boss Lady, hata ongee vipi.
Sasa mbona timu Zari mwanzo pale walikuwaga kama wanaonesha kama Diamond ya analia hawamuelewi elewi.
Ni vigeugeu yani wale, yani daktari ni hana matukio wenyewe kwa, yani tuseme kwamba timu zao wenyewe pia wanatamani mtu ambaye ana matashtiti. Yule mshikaji ni mtu mzima, afu yale mambo kama vile labda anaweza kwambia nishawahi kufanya kitambo sana mimi.
Yaani kwamba vitu vya Diamond ambavyo anavifanya ni vya kitoto, nishafanya zamani.
Nishafanya sana mimi. Nilikuwa na post mpaka kuna Beyonce huko mimi. Enzi zangu hizo. Kwa hiyo mshikaji hana hizo kikikiki za kufanya vitu vya kuweza kuwafanya ni waanze kumuongelea kwamba huyu ndo mtu wetu yuko hivi na hivi. Ni mtu fulani ambaye yupo low key, yani mshikaji ambaye yuko kimya, humble, mpole, hana makuu. Umeona? Kwa hiyo hao wengine hawa
Kwa ile inawaumiza sana timu Zari ile.
timu Zari wanataka mtu ambaye ana matashtiti, mtu ambaye ana mambo mengi kama Mondi, yani wakienda sehemu wana vurugu, yani wakisema kwamba kwenye party ni sifa Zari. Kwa mfano nafikiri Zari ameolewa na Mondi, afu na Mondi, afu ndo kwa mfano ile sherehe, hata ile sherehe ya Esma tuchukulie mfano, afu tuenda kutoa pesa, nafikiri Zari angetoa kiasi gani cha pesa? Masifa yale, yani Mondi anakuja sema kwanza inabidi Mama T anza wewe, anza kwanza nione kama shindana na nili ne, Bobo shindana na mwanamke.
Na mwanamke.
Alafu anakuja anafuata Mondi sasa mwenyewe. Kwa hiyo manake watu wanapenda hivi masifa sifa makikiki ya kutosha, ndio wasema hii ndio kapo sasa imechangamka. Lakini kapo imepoa kama uji wa asubuhi ambao umelala toka goti si la nini la ngamia.
Wanasema goti kama goti la ngamia. Sijui goti la ng'ombe lililooza.
Inakuwa sio poa. Kwa maana yake inakuwa kapo haina amsha amsha, wanataka kidogo mtu waongelewe yani.
Kweli.
Hamisa anafanya kama Hamisa kapigwa dongo na Diamond, Zari kafanya hiki. Yani haya mahusiano ya hivyo ndio wanayapenda timu Zari. Kwa ndio maana kwa analilia sana Mondi arudiane naye. Kwa hiyo Uncle SHMTE anaamua wanamuuliza Zari twende kwa mganga ndio mrudiane na Mondi.
Nataka hadi tukwende kwa mganga. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.